Ama mimi unajua kitu ambacho huwa naamini BABA LEVO ni mtu ambaye ananikubali sana na ananipenda sana. Na huwa nakutana naye hata kwenye show zake. Kuna show fulani waga alikuwa anapiga hapo Sinza, huwa naenda pale na mimi nikifika pale ataniambia, "Lukawisi, utapanda basi hapo utapiga ngoma moja." Na namsikiza au sio? Ni sheria ile kwa sababu ni bro yule, umeelewa? Unaenda una perform ukimaliza nini? Anaweza kataka kuondoka kwambia, "Mdogo wangu wewe, Lukawisi, nauli hii hapa," nakutia talaki. Unaelewa? Huyo ndo mtu wa hivyo. So ni panapokuja ukweli atapewa ukweli, kama bwana hapa you are playing good na hapa bwana hapo ulipokuwa mwanzoni ulikuwa sio sawa, lakini mimi nilimuelewa kwa sababu alikuwa anatetea ugali wake, na ndo nikajaribu kuongea kile japo kidogo tu akumbuke kwamba ili mimi sikuwa ni adui, mimi ni mtu tu kama yeye vile vile tu.
Sawa. Bwana Lukamba, kuna hii comment ambayo ipo na watu hawawezi kuepuka kwamba ni kweli bwana Diamond katika ule muonekano ambao tulikuwa tunamzoea Lukamba akiwa anafanya vile vitu vyake, picha alikuwa anajaribu kumtengeneza Diamond fulani. Diamond sasa hivi kwenye muonekano wa picha hayuko vizuri sana. Hizo ni comment za watu na imepelekea pia Diamond sio mtu wa kupost sana picha. Do you think uliomwachia kijiti kuna namna bidi ajiboreshe kwa hadhi ambayo Diamond anayo?
Mi nafikiri angalie tu wakubwa zake tulikuwa tunafanya nini. Tunafanya nini? Jaribu kuangalia heshima ya Diamond. Angalie kiti ambacho alikuwa amekaa yeye pale, naelewa. Diamond ni msanii mkubwa sana ambaye anaangaliwa na watu wengi sana. Sio Tanzania tu, Afrika nzima na dunia. Sasa mtu huyo natakiwa uwe very careful sana kutengeneza content zako, either picha au either video. Lazima uwe makini sana kwa sababu hapatakiwi kuwa na kosa lolote. Kwa sababu Diamond sio msanii ambaye anaanza. Ni msanii ambaye ni ameshafanya vitu vikubwa vingi. Kwa hiyo content yako au picha zako, video zako zinatakiwa ziendane na uhalisia wa yeye mwenyewe yani. Unaelewa? Mtu anatakiwa akimuona kwenye clip anasema, "Bwana, umeona Simba? Unaona, yani Simba katokea." Unaelewa? Sasa ma videographers wengi au photographers wengi iko kitu bado kinakuwa ni kigumu sana. Wanashindwa kuelewa shot hii ipi ni kali ambayo hii mtu akiona for the first time anajua kabisa, akimwangalia mtu tu anahisi kabisa huyu mtu adai bwana yeye noma.
Kitu kipo.
Yani kuna kitu ni kama vile wa movie za Kihindi wanavyomuintroduce star kwenye movie. Yani lazima utaona ni utofauti na mtu akimuintroduce mtu yeyote kawaida. Utaona kabisa star anapewa thamani fulani ile. Umeelewa? Sasa kuna vitu ambazo kuna ma shots, kuna ma movement, kuna mavitu gani, kuna ma sound ambayo mtu akiona kabisa anaona kabisa bwana, umeelewa? So mimi nafikiri apambane, ongeze jitihada. Ni comment mbaya sana kwa kipindi hiki ambacho ameanza tu afu watu wanaanza kuongea vitu kama hivyo, ni mbaya sana. Umeelewa? Ni mbaya sana. So apambane kiukweli. Mimi mwenyewe pia na nitajisikia faraja sana kuona kwamba watu niliowaachia kijiti wanakiendeleza vizuri. Sitofurahi kuona kwamba namaliza hata miaka 20 afu bado hajatokea mtu wa kuvunja rekodi yangu, na nitakuwa ninajisikia vibaya sana.
Na vipi kwenye engo labda maybe kuna mawasiliano yote yawe kurudi maybe kumweka katika ile hadhi ambayo Simba alikuwa nayo katika content zake, kwa sababu kuna kipindi pale alikuwa ni content creator. Nakumbuka zile show ambazo Diamond alifanya za mwisho ambazo aliweza kumshuti nje, kuna namna hivi kamera ilikuwa inafungua kama anachia mkono hivi, then kamera inamfuata Simba anapiga mapozi yake mali matatu kidogo, tunasikia makofi wa kwenye show wazungu wao.
For me, kama tunataka kufanya kazi again, tufanye vizuri for love, for peace.
Maokoto yaongezwe.
Yeah, for peace, 20 million per month, I will do it. And I will leave everything.
Okay.
Yeah.
Sawa. Vizuri bwana. Kuna wakati ulifanya interview ulisema kwamba sometimes waga unasikiza ngoma za Harmonize kwa sababu sasa hivi ushakuwa katika engo ya msanii. So huwezi kununua beef na hautakuwa katika beef. Kuna baadhi ya watu walinukuu vibaya kwamba inakuwaje anasema kwamba atakuwa peaceful na Harmonize na alipotoka alikuwa hayuko peaceful na Harmonize. Clear the air, ni kwamba unakuwa peaceful kwa Harmonize kwamba kwa sababu unatoka WCB au ni kwa sababu umeamua kuishi maisha yako hivi sasa kwamba mimi sihitaji kuwa na ugomvi ambao mimi haunihusu?
Unajua, kwanza kuna kitu ambacho unatakiwa ujifunze sana. Hata ukiwa mtoto, hususan watoto, kuna vita ya baba na mama, usiingilie.
Huwezi jua upande upi ni sahihi kwako. Yaani unaweza ukaenda kwa mama kumbe baba ni yeah, kumbe mama ndio yuko wrong, baba yuko sahihi. Unaweza kwenda kwa baba kumbe baba yuko wrong, kumbe lazima una mix mix. Kwa niliona tulikoseana na Harmonize, tulikwazana. Hii haimaanishi kwamba tunatakiwa tuende kukwazana milele. Kuna muda inafika, mimi mwenyewe pia nimekuwa, ukiangalia ni miaka 2 au 3 imepita, umeona ni tofauti. Age yangu sasa hivi na mimi nimekuwa, so nimeona haina maana ya kuendeleza ugomvi. Lakini sasa unakuta watu wengine, unakuta mtu sasa from nowhere anaanza sasa ni kama yani wewe hautakiwi kuwa na amani na mtu yeyote. Yaani kwamba yani ni vita vita, kwa nini?
Vita ni vita mura.
Mamluki unaanza kunaitwa mamluki sasa, unaelewa? Sasa sasa moyo wangu ndio umetaka mimi nimalize vita. Alafu sasa hivi ni niko mwenyewe kama mwenyewe, umeelewa? Sasa hivi sipangiwi, siko kwenye sheria ya mtu, umeelewa? So naishi vile moyo wangu unataka. Yaani moyo wangu umejisikia kwa apologize, umejisikia. Nimeamua kusifia, tasifia. Umeelewa? Haimaanishi eti kwamba nisije akatokea eti mtu akanukuu vibaya eti kwamba ukiona na sifia hivi ndio kwamba eti labda anataka ajipendekeze Konde Gang, unaelewa? Na mzee mimi sinaga yani mambo ya kufeki feki. Mimi ni mtu ambaye nimenyooka. Na kuzimia na kuzimia, sikuzimii sikuzimii. Hivyo yani.
Sawa. Lakini uonyeshe ushikaji kwa Vanny Boy.
Mimi nafikiri ni yeye labda. Mimi sina tatizo na Vanny Boy. Vanny Boy yuko busy. Yuko busy na yeye ana mambo yake, ana muziki wake, anafanya nini, ana shoot, ana kila siku. So mimi nachoamini sisi ni familia. Tukikutana love love peace peace. Haimaanishi kwamba eti kila saa tu mgongoni kwa mtu ke, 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 Vanny Boy. Yeah. Yeah, ikitokea time tutakutana, tumekutana, bwana Lukawisi uko wapi? Bwana njoo tufanye ngoma. Pa nimekuja nifanye. Bwana Vanny Boy umeionaje? Fresh fresh cool. Hivyo tunaishi hivyo.
Mabinti wanasema Lukamba bana ana roho ngumu. Ulifanya interview, kuna mtu ulimkana akasema ndo nani? Simjui, ilikuwa ni drama tu. Kwa yeye sijui alichukulia vipi, kwa sababu mimi sikuona kama ulimpa airtime ya kumzungumzia. Lakini alienda kusema kwamba kwa nini unamzungumzia, sijui yani fika hatuache kumzungumzia. Mimi sikuwa nasema mbona ulitaja jina lake by the way. Ila yeye inawezekana mnategeana maybe kwenye mtu kumzungumzia mwenzake.
Na unajua na siku zote ma ex au watu ambao una ugomvi nao maybe ambao muda wingi wanakuwa wanajihisi sana. Unaweza ukaposti unacheka kaisi unamcheka. Umeelewa? Yaani wamekuwa wanachukulia wao ni vitu tofauti, kwa sababu hata ukiangalia mimi pale nimehojiwa swali ni tofauti. Sasa nikajiuliza, huyu mtu anaenda kuzungumza kwamba hivi na hivi hivi, mara sijui ukatafute pa kulala, sijui kitu gani ambacho mimi nimemzungumzia labda, umeelewa? Nikaona huyu bwana labda maybe kuna vitu vyake rohoni bado labda hajakaa sawa, si unaelewa? Kikaa sawa mambo yataisha tu, mambo utakuwa unaona ni vitu vya kawaida tu. Kwa sababu hamna kitu cha sehemu unaweza kubanduka kafanya nini. Akijaribu akimove on vizuri, inshallah atakuwa sawa tu, ataisha tu.
Sawa. Ile kauli kwamba hauna pa kulala, nikiangalia hii nyumba ulikuwa hauna haja maybe ya kuposti kwamba naishi katika mazingira mazuri kiasi hichi kwa jibu la watu ambao wanasema kwamba hana pa kulala.
Unajua ilivyo kwenye maisha sasa hivi, mimi ni mtu wa dose to dose, nipe nikupe. Sina haja muda kusema nikuvundike ndugu yangu mpaka sijui eti nikuone eti sina muda kuaminishwa wa watu wangu wa kuaminishwa uongo uongo wakaisa, ndugu yangu, twende jibu kwa jibu. Umenisema nimekujibu. Tafuta namna nyingine sasa hapo utakuwa tafuta nyingine. Umeona? Kwa ni watu ambao mimi waga nachukuaga ni vitu ambavyo makasiriko tu. Unaelewa? Binadamu tulivyo. Hatupendagi saa nyingine kuona watu tuliowaacha labda wakipata hata nafasi fulani ya kutulia, kuenjoy. Unaelewa? Hata hivyo kwa marafiki tu pia ambao unakuta labda ni wa karibu yako, anaweza kuwa na maneno tu, unajua lazima watakuwepo hao, lazima watakuwepo. Apange, apange, apange. Si unaelewa watu wa design hiyo. Kwa ni watu wa design hiyo wapo ili tuishi, umeelewa? Ataongea hiki, ataongea hiki, huwezi kumkataza. Umeelewa? Na wala kwa mimi naishi ni ila maisha yangu. Kila unachokiona kwenye maisha yangu nimepanga kukifanya hivyo hivyo na nimepanga kukionyesha, nikionyesha ninapokaa. Haimaanishi kwamba na kulingishia wewe, naji-inspire mimi mwenyewe kwamba okay, sometimes na mimi kuna ule muda ambao na mimi nakaa kama shabiki na muangalia yule Lukamba naona okay, kumbe Lukamba anaenda. Na mimi hivyo, na mimi ni binadamu na ni kama Kama wengine hivyo yani.
Sawa. Vizuri. Kuna kipindi nifanya interview nayo ukasema kwamba kuna baadhi ya wasanii wanakunja kuna kwamba anatoa hits na hawakutegemea. Still bado wanakunja, na wewe unachukuliaje kama unaendelea kukunja?
Unajua wasanii wasiseme wote, ila ninavyoliona game limejaa watu kama vile ushindani fulani hivi, yani kama he, huyu anipite, umeelewa eh? Au yani imekuwa kama ni vita fulani ambayo iko chini kwa chini wenyewe kwa wenyewe, afu yani unaona kabisa this is not right. Umeelewa yani kwamba hii sio sawa, sio lazima wasanii mtengeneze, wanatengeneza love ya uongo hawa, yani uongo ule unakutana labda wamekutana fulani mwingi Mkikutana, "Yeah, yo, what's good man?
Fulani hivi wa kimtindo yani.
Yeah, man, I like your song, I like your song," mbona kupost?
Comment ulishindwa.
Hata kusema kucomment bana fire. Unajua kuna mele umeposti mwanao amefanya kazi nzuri, umekuja pale umecomment chini pale, watu wake wanaona paka Mario kasifia. Eh bwana, sasa itakuwa nani? Unaelewa, tunajua
Na balaa Goma.
Hiyo msanii hataki hela kwako, appreciate, ku appreciate ile ku appreciate kwamba bwana, just for love man, this song is great. Imagine labda leo tuone Alikiba anaenda na comment kwa Diamond, "Yo big bro, that song is Yeah, this song is fire man."
Song.
Umeelewa? Mashabiki wa Alikiba wanamuonaje Diamond? Wanambeba, wanaona yes, tunaongeza power. Au Diamond anaenda na comment pale kwa Alikiba, "Man, this song, yo man, dope man." Man, hivyo hamna. Sasa bora hao ambao tunajua hao ni kaka zetu ambao wako kwenye game, yani kwamba nginja nginja, wanaelewa, tunaelewa mtanange wake na tunaupenda sisi kwa sababu tunafanya Bongo Flava iendelee, au sio? Hawa sisi hawa wakina wenzetu fungu lingine hapa, Master Boy, unajua yani wamekaa kama ni kukiana Taribo West. Unajua Taribo West yule mchezaji wa zamani wa Nigeria yule, yani paja paja hapiti mtu. Sasa ni maisha gani?
Kwamba utoboi.
Yani kwamba yani wewe upiti, yani wewe utaweka ngoma tutapandikiza hata nne juu, yani mradi tu ukome, yani umeelewa? Ah, sasa maisha yaendi hivyo, lazima wasanii mpendane, mshare nini, love nini, mwende pamoja, na hiyo nafikiri itatufanya, angalia Nigeria mifano tu, wanashikana sana.
Uliona lile vibe la mpishi tulavunja rekodi Nigeria?
Hey.
Hebu angalia ile vibe wa Nigeria wakulala siku zote tatu zile. Wanamsupport tu kwamba anaambia bwana wewe pika, sisi